Bila kufanya vile ilikuwa ngumu kuwafunga wale. Kwa sababu wale unajua hawakuja peke yake, hawakuwa peke yao wale. Nakwambia kweli.
Walikuwa na kina nani?
Wale walikuwa na wale wenzetu wazako kuiza dawa. Ndio walikuwa kwa pamoja wanashirikiana. Kwa hiyo sasa sisi tukaangalia, unajua pale watoto mpaka mikojo alimwaga wale. Kwa sababu pale tuliangalia tukaona kwani goli zinashindwa kuingia. Basi watu wakachukua paka na mikojo tukapa watoto mwa mwageni pale. Kweli ilikuwa lazima afungike tu. Ila mimi nasema kabisa timu nyingi hata hizi timu ndogo ndogo kama zitakuwa zinacheza ni inacheza mpira kama vile Dodoma Jiji anapocheza, lakini Dodoma Jiji kama vile akicheza kutana na Simba, umeona Pamba akikutana na Simba, Singida akikutana na Simba, umeelewa? Yaani kama football itakuwa inachezwa lile, basi mimi nakwambia hii ligi yetu muda sio mrefu itakuwa Afrika ya kwanza.
Aha.
Lakini kama vile zinavyocheza tu.
Kwa Dodoma Jiji kucheza vile na Yanga.
Sasa Yanga siku sehemu mwenyewe tu ndo alikuwa nani? Sasa wewe siku ile wa Dodoma Jiji kwani alifunga Yanga? Yanga kajifunga mwenyewe. Sio kama Dodoma Jiji kafunga Yanga. Kwa sababu ukiangalia Mwamnyeto kadumbukiza mwenyewe golini. La kwanza mpaka la pili. Yote makosa ya Mwamnyeto. Umeelewa? Ile goli la tatu ile ni bahati mbaya tu. Umeelewa? Lakini Dodoma Jiji sio kama alikuwa kamkazia Yanga kwamba asifungwe, sio kweli. Ila tu wao wenyewe Yanga siku ile walikuwa nani wakaumia.
Wanasema Simba mmebebwa na refa kwenye mchezo wa jana.
Sasa refa kabeba wapi? Maana ukiniambia wapi?
Penalty.
Sio halali. Ah, wewe bana. Sio halali vipi mtu kang'ania miguu? Kipa kang'ania miguu ile. Kwa sababu tayari ile mpato kashampita. Yeye kang'ania miguu. Maana sasa hivi wanacholilia wanasema penalti ni sawa. Ila tatizo wanasema ilivyopigwa watu waliingia. Yaani sababu zao hata hazieleweki yani. Yaani sababu hazieleweki kabisa, hamna sababu hata moja ya msingi. Lakini sasa basi naambia vipi? Sisi tushakaa kileleni na hivyo wanavyokwenda wenyewe, kila anavyoangalia, oh, Simba ana kama saa 24 anatoka, ana kama saa 24 anatoka. Lakini kuna siku sasa Simba atakaa pale kwa hatoki tena, na Simba atakuwa bingwa kabisa. Na mimi nilishakwambia tokea mwanzo kwamba Simba ndio bingwa safari hii wa ligi kuu na wa CRDB. Yaani ile hatumwachii mtu kombe hili. Haya makombe yote mawili hatumwachii mtu. Sisi tunayabeba. Tunamunayo, tuna muda mrefu hatunyanyua kwapa. Safari lazima kwapa tunyanyue. Umeelewa? Kwapa lazima anyanyuke safari hii. Tumechoka.
Wanasema goli ambalo mmepiga penalty ile, kabla ya kupigwa Elie Mpanzu Kibisawala aliingilia mchezo ule kabla hata mpira haujachezwa.
Pesa sio kibisawala tu. Wachezaji wote mpaka Dodoma Jiji wote waliingilia. Sasa hilo kosa sio la Simba. Kosa mwenyewe la wenyewe wale refa marefari. Lakini kosa sio Simba. Sababu refari kama angeona angesema penalti irudiwe. Na ingerudiwa ile pale mwamba sasa angeweka nyavuni tu.
Kwa hiyo Simba amebebwa.
Nasema vipi? Ile penalti kihalisia wanasema irudiwe. Sasa kama ile penalti ingerudiwa, Mwamba Saka angepiga angefunga, pia maneno yangekuwepo tu, mngesema refa kabeba. Yaani hapo nyinyi pale. Yaani pale hapo nyinyi tuseme sio maana nikisema nyinyi hapo wewe na sijui kama Yanga naye sijui. Nasema ile nani hiyo mijitu ya Yanga nyuma mwiko. Ile pale ile hainaga yoyote yani. Kwa sababu penalti ingesema irudiwe na Mwamba Saka angepiga angefunga pia wangepata maneno ya kusema oh refa kawabeba. Sasa refa yeye kaona tu amalize kabisa kwa sababu hata ukirudiwa ile Chama angefunga tu ile. Sasa kwa sababu ile goli ilikuwa la Mpanzu ndio maana bora hapo Mpanzu ili Chama asichukue tena nani asichukue nani mchezaji bora kwa sababu ile angefunga pale ingebidi Chama awe mchezaji bora. Umeelewa?
Mzee wa Bongo, tugusia hapa kitendo cha Ball Boys wakuta mipira hawa kwenda kuingilia mchezo, wanadai kwamba alienda kuchukua taulo la golikipa. Watu wanajiuliza ni maagizo ya wanasimba ama kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati ya Simba na Ball Boys?
Ya tena wale watoto wale inabidi tuwape zawadi wale. Hiyo watoto hiyo ndio nyota ya mchezo wale.
Eh?
Wale watoto wale.
Man of the match.
Wale ndio nyota ya mchezo yani. Yaani kwa kweli ile dada ya kuchukua Mpanzu inabidi watafute wale watoto wapewe yani. Wamefanya kazi kubwa sana yani. Ile kazi walifanya pale tunashukuru sana, tunawapongeza sana nyinyi watoto. Si tuangalie hiyo faini watakapiga. Sasa sisi tunawaambia kabisa viongozi wetu. Kwa hiyo faini kama itapigwa, sisi watuwekee mkeka tutalipa. Hatuna shaka na hiyo faini ile. Kwa sababu katika kwa sasa hivi palipobakia, tulipofikia Sasa hivi mtu hata kwa ngumi, yani atakiwa mtu afungwe hata kwa ngumi. Umeelewa? Yaani mtu apigwe ngumi afanyeje, ubingwa uchukulike. Kwa sababu sasa pointi tatu ni ngumu sana, mechi zilizobakia ni ngumu. Sawa, unaweza kuziona kama nyepesi nyepesi kwa sababu Dodoma Jiji unamweka mwepesi, umeelewa, lakini ni ngumu. Leo hii kwa mfano kama kuna tunakuja Mbeya City, unamwona kama vile mwepesi, lakini unajua mechi nao ni ngumu hiyo. Lazima watu waende wakafanye kazi kweli kweli, papatu papatu kweli kweli ili tutafute ushindi. Mtibwa huyo hapo utamwona kama mgumu, lakini pia watu watakuwa wakafanye kazi kweli kweli. Umeelewa? Singida. Kwa hiyo Simba unakuta mechi zilizobakia ni ngumu. Pamba wote mechi ni ngumu. Kwa hiyo hapa mechi lazima tushirikiane kwa vyovyote, mpaka leo watoto Bole Boys lazima watumike palipobakia sasa hivi tulipo.
Simba umeamua kutumia ushirika.
Nakwambia hapa tulipofikia yani. Yaani inatakiwa sio wale Bole Boys, hata mwandishi pia atakuwa utumike.
Utumike kivipi sasa?
Simba achukue kombe, yaani kombe atakuwa ichukuliwe kwa nguvu zote.
Nitakusaidia nini?
Wewe utasaidia tu. Tunapohitaji wewe usaidie, utasaidia tu. Ndio maana jana tulihitaji wale Bole Boys wawasaidie, wakasaidia. Kwa sababu sisi tulikuwa tunashangaa kwa nini goli haitaki kuingia. Yaani swali mimi nilikuwa najiuliza. Kwa sababu kwa kifupi mpaka kipindi cha kwanza wale walitakiwa washakufa 3-4.
Nataka kuzima jana.
We acha tu kwa chupu chupu ndondoke ile. Lakini mimi jana sio sana. Ila Tanga nilichanganyikiwa sana. Wewe kosti kwanza leo wakaeka goli. Yaani pale nilikuwa najifikiria kwanza ile cup narudi nalo vipi Dar es Salaam? Umenielewa? Alafu mimi mwenyewe narudi vipi Dar es Salaam? Nilikuwa na mawazo mengi sana kama kocha angetufunga. Jana mimi uhakika wewe alikuwa wakompia ulikuwepo. Kwa vyovyote yani. Yaani yule alikuwa kwa vyovyote kwa nguvu zozote. Yule pale yani maana yule hata kipa yule angepigwa ngumi afu watu akafunga goli basi. Yaani goli lingefungwa kwa njia yoyote tu jana wale walikuwa kufa lazima. Dodoma Jiji alikuwa na ujanja asife. Umeelewa? Lakini mimi nasema tena ligi yetu ya Tanzania ili ikue, hizi timu ndogo ndogo zicheze, yani wanapocheza kama vile wanavyocheza na Simba, basi wao wanacheza na mechi zote, yani timu zote zinacheza kama vile. Ina maana kama pia utakuwa unacheza kama vile, rafiki yangu mpira utafika mbali sana. Kwa sababu kwanza ni hata wewe ukiwa bingwa ni ina maana unakuwa umepata ile nani ya kimataifa, ni unakuwa ushapata mapema, tofauti na wenzetu. Hao wenzetu wanavyotegemea wao mechi zao, umeelewa bana, wachukue dawa kwenye vyumba wapulize, wampige mtu 5, huu sio mpira.
Sio nyie Simba ndio mnategemea dawa.
Si hatuwezi kufanya vitu kama hivyo. Sisi tushafika mbali.
Maana kama jana mmeonyesha mchezo wa ushiriki na nyie mnakubali kwamba kulikuwa na mazunguzungu pale uwanjani.
Yaani kwa kifupi ndio ninachokwambia ni wale Dodoma Jiji ina maana wale waliokuja pale sio kucheza mpira. Wale walikuja kwa nia tu ya uchawi. Na ule uchawi sio Dodoma Jiji au kufanya pale, walifanya toka kwa Yanga. Lakini sasa wenzetu wale kule hawakushtuka kwa sababu walijua kwa sababu ni ndugu zao, wakategemea kwamba bana muda wote sisi tutafunga ndugu zetu. Lakini sisi hapa sisi ngoma kwa sababu tunajua wale hatuna undugu nao. Kwa hiyo tukajua hii ni vita vita kweli kweli, maana tulivamia kivita.
With the outside of his boot is